Mlipuko ulitokea katika meli ya kusafirisha mafuta Jumanne unasemekana kusababishwa na hitilafu ya nguvu za umeme. Hili ni kwa mujibu wa mamlaka ya bandari nchini KPA. Hata hivyo, KPA imesema kwamba wakati huo wa tukio hilo meli hiyo haikuwa na mafuta ndani yake. KPA inasema meli hiyo ya MT East Wind 2 huwa inahudumu kati ya Mombasa, Zanzibar na Tanga. Mara ya mwisho kutolewa sehemu ya mafuta ama shehena ya mafuta ilikuwa Tanga, Tanzania, kabla ya kurejea humu nchini na kutia nanga katika eneo la Liwatoni kwenye ufuo wa kampuni ya African Marine General Engineering Company. Wakati wa tukio hilo lililonaswa kwenye video, ilikuwa dhahiri kwamba sehemu kubwa ya meli hiyo iliharibika kutokana na mlipuko huo. Vitengo mbalimbali vya usalama, hata hivyo, bado vinaendelea na uchunguzi wao, huku jamaa aliyejeruhiwa akiendelea kupokea matibabu.